Kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kusogea ndivyo nami nilivyokuwa nikizidi kutekeka juu ya Nasra. Nilijikuta nikimpenda sana. Nilisubiri labda yeye ndiye atakayekuwa kwanza kufikisha hisia zake kwangu, lakini nilibaki kungoja mahindi chini ya mwembe. Mwenzangu wala hakuonyesha kama atanitamkia leo ama kesho. Na hata katika mazungumzo yetu sikuwahi kumsikia akizungumzia mapenzi wala kulitaja neno mapenzi. Ndipo nilipoamua nitume ipasavyo ujumbe alionipa rafiki yangu, ujumbe wa kuzifikisha hisia zangu kwa Nasra. Basi ilikuwa ni usiku mmoja wakati aliponipigia kwa video call. Ilikuwa iko hivi. Nasra akaniambia, "Stani, mbona leo unaonekana kama hauna amani fulani hivi? Kuna kitu nimekuudhi?" Nilitabasamu kidogo kisha nikamwambia hapana. Nikamwambia sikutaka kuendelea kuzungumza, mdomo ukawa mzito kweli kweli, mithili ya kama umefungiwa mawe, na mapigo yangu ya moyo nayo yalikuwa yakienda mbio sana. "Stani, kuna tatizo? Hujanizoesha hivi ujue. Hebu nitazame usoni." Nikaugandisha uso wangu kumtazama Nasra. Macho yake yaliyolegea yakanipoteza kabisa ujasiri wa kutaka kuzungumza kile nilichokuwa nimepanga. Nasra akaniambia, "Stani, hebu niambie shida nini?" Nilizivuta pumzi zangu ndani kwa nguvu kisha nikaanza kuzishusha taratibu kabisa. Nikajikaza kiujasiri na kuanza kuzungumza. Nikamwambia, "Nasra, naomba unisamehe kama hili nitakalokuambia litakukwaza, lakini ni hisia zilizopo ndani ya nafsi yangu kwa muda mrefu." Baada ya kumwambia hivyo nikanyamaza huku nikiusoma uso wake. Nasra alibaki kimya tu na akinitazama huku akiwa amejilaza kifudifudi kitandani, wakati miguu yake akiwa ameibinjua karibu kabisa na makalio yake. Nikaendelea kuzungumza. Nikamwambia, "Nasra, nakupenda. Nahitaji kuwa nawe katika maisha yangu." Nilimwona Nasra akiwa ameyapokea kwa mshtuko maneno hayo. Mara ghafla akakata simu. Nilishtuka kidogo. Nikajaribu kumpigia Nasra lakini hakupokea. Mpaka simu ikaita we kisha ikakata. Nilijaribu na kujaribu lakini jibu halikukubalika. Usiku huo ulikuwa ni mrefu mno kwangu. Kila nilipokuwa nikiutafuta usingizi uligoma kabisa. Kila mara nilikuwa nikitazama simu yangu labda itaita, lakini hilo halikuwepo. Nilijaribu kumtumia ujumbe Nasra kumwomba msamaha lakini hakujibu kabisa. Nilianza kujilaumu, kwa nini nilifanya vile? Kwa nini nilikuwa na haraka wakati kila kitu alikuwa akinipatia? Kwa nini sikumfanya kama yeye anavyotaka kisha nikatafuta msichana mwingine? Bado majibu yalikuwa hakuna. Majuto siku zote hakuwahi kuwa mtoto, badala yake alikuwa ni mjukuu. Nadhani labda angekuwa mtoto basi muda huo nisingekuwa najuta. Usiku huo ulipita, kesho yake ikapita na kesho kutwa yake ikapita pia, bila Nasra kunitafuta wala kunijibu ujumbe wangu. Siku ya tatu nilisimama wima bila Nasra kunipigia. Nakumbuka siku zote hizo zilikuwa zikipita bila kunitumia pesa ya matumizi kama alivyokuwa ananiahidi. Maisha yangu yalianza kuwa magumu kwangu. Sio kwamba ugumu wa kukosa kula au sehemu ya kulala, la hasha, ni ugumu wa kuishi pasipo kuzungumza na mtu ambaye yeye ndiye chanzo cha kipato changu. Iliniuma sana ndani ya nafsi yangu kuishi ndani ya jumba hilo bila ya kujua kama alikuwa amenikasirikia mazima au la. Iliniuma sana. Nilimpigia simu rafiki yangu kumweleza hali hiyo. Kama kawaida yake, akanipa ushauri mwingine ambao kwangu ulikuwa ni mbaya kuliko ule hata wa awali wa kumtongoza Nasra mpaka kupelekea kunichukia. Alinishauri niondoke katika jumba hilo alilokuwa amenipangia, kisha nirejee kule ambapo nilipokuwa nikiishi zamani, nikaendelea na maisha yangu ya uswahilini. Inawezekana hilo halikuwa wazo baya, lakini kwangu sikulielewa, maana ingenilazimu gari nikailaze kwenye parking za mtaani ambapo ingenigharimu shilingi 3,000 kwa siku.
Nilipomweleza kuhusu hilo, alizidi kunishauri. Alizidi kunipa ushauri mwingine kwamba niuze na gari hiyo pia. Nikabaki nikiwa njia panda nikifikiria ushauri huo, ni ukubali ni ukatae. Nakumbuka usiku wa siku hiyo niliota ndoto mbaya sana. Ndoto ambayo ilinihusisha mimi kuitwa na Nasra nchini Malaysia. Sikujua nilitumia usafiri gani, lakini nilijikuta nipo ndani ya chumba kile ambacho mara zote namuonaga Nasra wakati tukizungumza kupitia video call. Nilikutana na Nasra ambaye siku hiyo alikuwa mwenye hasira mno. Hakuwa na furaha kama ilivyokuwa kawaida yake. Bado nilibaki nimeduaa nikimtazama Nasra. Nasra akaniita Stani. Nilinyanyua uso kumtazama huku mapigo ya moyo wangu yakienda mbio sana. Nasra akaniambia, kwa nini Stani unataka kuuza gari nililonunua kwa pesa nyingi kama upendo wangu kwako? Niliyatoa macho yangu kumtazama kwa mshangao Nasra. Niligundua alikuwa akilia, maana uso wake ulikuwa umelowana kwa machozi. Nasra aliendelea kuniambia, naomba Stani usihame wala kuuza gari nilokununulia. Sawa Stani? Nilibaki kutikisa kichwa changu huku nikiwa nimemkazia macho usoni mwake. Akaanza kupiga hatua kunisogelea. Nasra akanifikia nilipo. Mara ghafla nikamwona akiliondoa gauni lake la kulalia jepesi alilokuwa amelitinga mwilini mwake. Punde akabakia mtupu pasipo nguo yoyote ya ndani yake. Macho yangu yaliganda katikati ya mwili wake akitazama kiungo chake kilichobeba jina la jinsia yake kwa namna kilivyokuwa kiking'aa kwa rangi yake ya chungwa, huku kukiwa hakina uchafu wowote ule. Yaani ni kama mtoto aliyezaliwa leo. Nasra alinivamia na kukidaka kinywa changu. Bila kuchelewa, alianza kukinyonya na kukivuta kimiminika kilichopo ndani ya kinywa changu. Bado nikiwa nimeduaa, damu nayo ikajisafirisha haraka haraka kwenda kukomea kwenye kiungo changu kilichobeba jina la jinsia yangu. Kifaa hicho kilisimama dede. Hisia zilinipanda juu huku joto langu la mwili likiongezeka. Nasra ndio kwanza alikuwa akizidisha utundu. Dakika chache baadaye tulikuwa juu ya kitanda kama tulivyozaliwa. Kifaa changu kilikuwa kimenasia ndani ya kifaa chake, nikipokea miuno ya uzazi kutoka kwa Nasra. Nilijikuta nikipata ladha ambayo sikuwahi kabisa kuipata katika maisha yangu tangu nianze harakati za kujaza visima visivyojaa. Sikuwahi kuipata ladha kama ladha hiyo niliyokuwa nikiipata kwa mwanadada Nasra, japo ilikuwa ni ndotoni. Wakati nakaribia kufika mwisho, nilijihisi kabisa mzigo ukijivuta na misuli yote ya karibu na magoti yangu ilikuwa nayo ikijivuta. Wakati namaliza kushusha mzigo huo, ndipo nilipokurupuka kutokea katika usingizi ule na kuikata ile ndoto niliyokuwa naiota. Nilibaki nimeduaa mara baada ya kujiona nikiwa mtupu, huku bukta niliyoivaa wakati naingia kitandani hapo kulala ikiwa sakafuni. Sehemu kubwa ya kitanda ilikuwa imelowanishwa kutokana na mzigo ule niliyoushusha kwenye ndoto. Nilipotazama kifaa changu, bado nilikiona kimesimama huku kikiwa kimetawaliwa na madude madude meupe meupe kama vile chenga za mahindi. Nikachia mguno huku nikichukua simu yangu kuruhusu mwanga umurike katika kifaa hicho baada ya kuona mwanga wa taa ya chumbani humo hautoshi. Bado ilikuwa ni vile vile tu, nilikuwa nimechafuka sana. Nikajiuliza, ina maana nimekutana kimwili na mtu? Hapana. Itakuwa ni hizi hizi mbegu zangu zimetengeneza povu. Nilijisemea kujipa moyo huku nikilikamatia shuka na kujifutafuta vyema. Kisha nikajitoa kitandani hapo na kukusanya mashuka pale kitandani, nikaenda kuyatupia kwenye tenga la nguo chafu. Nikaokota bukta yangu. Nilibaki nimesimama huku nikiwa nimeshikilia mkononi, wakati bado chuma changu kikiwa kimeendelea kusimama. Tena siku hiyo kilikuwa kimesimama tofauti na nilivyozoea. Mara zote huwa ikitokea nimeota au kupiga bao kikawaida, basi huwa dubwasha langu linabaki limesimama legelege kwa muda mfupi kabla ya kulala kabisa. Ila kwa siku hiyo, pamoja na kuachia mzigo huo, lakini bado ilionyesha ungangari.
Na kusimama kama chuma vile. Nikaanza kulishikashika ili kulilazimisha lilale. Kwa mara ya kwanza kabisa nilipata hisia za kujichua, yani kujitoa manii kwa kutumia mikono yangu. Japo tabia hiyo nilijua inazalisha mapepe katika mwili wa binadamu kama nilivyofunzwa katika mafundisho, lakini mimi sikujali kwa siku hiyo, kwa sababu zilikuwa ni hisia nilizoshindwa kuzizuia. Nikajisogeza kwenye bafu lililopo ndani ya chumba hicho, nikafungulia maji kutoka katika bomba la juu na kuyaruhusu yatue kichwani mwangu, wakati mkono wangu ukiwa bize kabisa kulisugua sugua dubasha langu, huku macho yangu nikiwa nimefumba kuziruhusu hisia zimchore mwanadamu Nasra akiwa mtupu. Nikaendelea na zoezi hilo ambalo niliipata ladha kama ile niliyokuwa nikiipata kwenye ndoto. Na kuna wakati nilihisi kabisa joto la binti sambamba na matiti kugusagusa kifua changu, huku mikono ikichezea chezea mgongo wangu kwa ustadi mkubwa sana. Nilipokuja kufumbua macho yangu sikumwona mtu yeyote. Niliendelea na tendo hilo hadi pale niliposhusha mzigo. Siku hiyo ilikuwa ni kazi kweli kweli. Mzigo uliruka mithili ya maji kutokea katika bomba la presha na kwenda kuganda ukutani. Na mimi mwenyewe sikubaki nimesimama, nilidondoka chini na kufikia makalio puu. Nilijikuta nikijicheka mwenyewe mara baada ya akili zangu za kawaida kuweza kunirejea. Nilijisafisha na hadi nilipomaliza kujisafisha tayari nilikuwa dubosha langu lilikuwa limeshalala. Nilifunga bomba na kutoka chumbani humo nikiwa mwepesi kabisa. Hata ule uzito wa kichwa uliisha kabisa. Nikaichukua bukta yangu na kuirejesha mwilini mwangu mara baada ya kujikausha, kisha nikapanda kitandani. Nikikamata simu yangu. Hapo ndipo nilipokuja kugundua ya kwamba kumbe ulikuwa ni usiku mkubwa sana. Saa 8 na dakika kama 45 hivi ndio saa yangu iliyopo katika simu hiyo ilivyoweza kusoma. Niliingia WhatsApp, nikapekua profile ya Nasra, ndipo nikaja kugundua ya kwamba alikuwa yupo online sekunde chache zilizopita. Nikatoka, nikaiweka simu yangu kitandani. Nilipogundua ya kwamba kitandani hapo hapakuwa na shuka, ndipo nilipojitoa na kujisogeza kwenye kabati la nguo lililopo chumbani humo. Hili nakumbukaga nilinunuaga mwenyewe mara baada ya Nasra kunitumia pesa. Nilichukua shuka mbili na kuelekea nazo pale kitandani. Wakati nikijiandaa kutandika shuka moja pale kitandani, ndipo macho yangu yakatua katika simu yangu pale kitandani ambapo ilikuwa ikitoa mwanga. Unafikiri hata hamu ya kuendelea kutandika ilikuwepo? Hapana. Niliachia ile shuka na kupanda kitandani kuwahi simu hiyo ambayo hisia ziliniambia ni Nasra tu, hakuna mtu mwingine. Yale yale bana. Baada ya kushikilia simu hiyo, ndipo nilipokutana na missed call video kutoka kwa Nasra. Niliacha tabasamu pana sana na kuiweka sawa namba yake ili nimpigie. Nilipoipiga nilipewa taarifa ya kwamba inatumika. Nikaamua nikate. Nikasubiri kwa sekunde kadhaa, kisha nikajaribu tena kupiga, lakini jibu lilikuwa ni lile lile. Niliamua kujiketisha kitandani huku nikiendelea kuvuta subira, nikiamini alikuwa akinipigia mimi wakati nami nampigia yeye. Nilisubiri kwa takriban kama dakika 5 hivi, ndipo nikajaribu kupiga tena. Jibu likawa ni lile lile, namba nayopiga inatumika. Nikaamua kuachana nayo huku bado nikijiuliza alikuwa akizungumza na nani, na kama alikuwa bado na mazungumzo ni kwa nini alinitafuta mimi. Kikweli sikupata jibu zaidi ya kuamua kujilaza kitandani tena. Nililala bila hata kutandika shuka kama nilivyopanga, lakini usingizi uligoma kabisa kunichukua. Muda wote huo nilikuwa niko macho. Macho yangu yalikuwa kwenye simu yangu niliyokuwa nimeikamatia kiganjani mwangu. Wakati nilipokuwa nikianza kusinzia, nilishtuliwa na mlio wa simu yangu. Nikafumbua macho yangu taratibu kabisa, ndipo nikakutana na simu ya Nasra ikiingia tena ikiwa ni video call. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kwenda mbio sana. Sikutaka kukawia kuipokea hadi kanikosa. Nikaterezesha kidole changu pia kwenye kioo cha simu hiyo kuruhusu kuipokea. Nilipokelewa na tabasamu lililojazwa katika uso wa Nasra mara baada ya kuipokea video call hiyo. Nilipomtazama vyema Nasra, ndipo nilipokuja kugundua ya kwamba alikuwa mtupu pasipo kitu chochote kinachoitwa nguo kwenye mwili wake. Macho yangu yalishuhudia makalio yake yaliyobeba rangi ya chungwa mara baada ya kuwa amejilaza kifudifudi.
Alikuwa akiupenda kweli mlalo huo, maana mara zote nilikuwa nikizungumza naye kwenye simu alikuwa katika mlalo huo wa kifudifudi. Kipindi namshangaa, Nasra akaniambia, mbona unaduaa huzungumzi chochote? Aliniachia swali hilo bado tabasamu likiwa usoni mwake. Nikamwambia, upo uchi. Akaniambia, he, kwani huoni au hujapenda? Nikamwambia nimependa, ila nini Stani, wakati umesema unanipenda? Au unanipenda mimi mwenyewe mwili wangu huupendi? Nilijikuta nikianza kusisimkwa mwili mara baada ya kauli hiyo iliyojaa sauti laini yenye kumtoa nyoka pangoni. Nikasema, napenda vyote, nakupenda wewe, napenda na mwili wako. Nilijikuta nikijibu kama boya huku nikitamani kuyaona maungo yake ya mbele, niyalinganishe na yale niliyoyaona katika ndoto. Nasra aliacha tabasamu pana sana baada ya jibu langu hilo. Nikamuita Nasra, akaitikia abe, ebu geuka ulale chale. Unataka kuona nini wewe bana? Alizungumza kimadeko sana Nasra huku akijipindua, akajilaza chale. Macho yangu yalianza kumkagua. Hakika alikuwa ni yule yule niliyemwona ndotoni. Nilisha kuguna. Nasra akaniambia, vipi? Alihoji huku akijigeuza na kurejea mlalo wake ule ule wa awali. Nikalipotezea swali lake na kuanzisha mada nyingine. Nikamwambia, hivi kwa nini ulitelekeza kwa siku karibia 5 nzima huku nitafuta? Nasra aliacha tabasamu pana sana kisha akaniambia, nilikuwa najifunza kama nione kuishi bila wewe nitaweza. Nikamuuliza, umeonaje sasa? Akaniambia hatothubutu kufanya jeuri hiyo tena, kwa sababu aligundua ya kwamba mimi ndio kila kitu kwake. Na akasema, Stani, nakupenda mno. Nikamuuliza, kweli Nasra? Akasema ndio. Ndio Stani. Nikamwambia nashukuru sana. Nikamwambia siamini Nasra, ila nashukuru sana. Akaniambia hamna Stani, amini, mimi ni wako, tena wako peke yako. Una bahati umepata msichana anayejielewa asiyependa kuuza mechi kwa majirani. Karibu Stani ndani ya moyo wangu, na usiniumize tafadhali. Basi hapo ndipo penzi letu lilipoanza mimi na Nasra. Lilikuwa ni penzi moto moto mno. Tuliwekeana ahadi nyingi za kufunga ndoa, huku mara kibao Nasra akinisihi nimvumilie nisichepuke. Nilimkubalia na kumwahidi nitamlinda. Haja zangu za kimwili zilikuwa zikimalizwa ndotoni. Ilikuwa nikipata hisia tu basi namuelezea. Ananionyesha mwili wake, anajichezea chezea huku nikutazama mwili huo usiochosha kuutazama. Kisha ndotoni ndio nilikuwa nikimaliza haja zangu kwa kuota na ingiliana naye kimahusiano. Na ilikuwa nikimaliza tu kuota basi sitamani tena kukutana na mwanamke mwingine yeyote. Penzi liliendelea kushamiri, kazi yangu ikiwa ni moja tu, kumfanya mrembo huyo afurahi sana. Na kadri nilivyokuwa nikizidi kumfurahisha ndivyo alivyokuwa akiongeza pesa matumizi kwangu. Kwa kweli nilienjoy mno na kuhisi dunia yote ni ya kwangu. Nilikuwa napata raha ambazo hata waziri na rais hawakuwa wakizipata. Watu waliokuwa wakilalamika mitandaoni kuhusu tozo za makato mengine ya serikali sijui nini, mimi nilihisi wanapiga kelele tu. Maana kwangu zilikuwa ni ndoto zisizowahi hata siku moja kuziwazia. Kwa kweli maisha kwa upande wangu yalikuwa zaidi ya mazuri. Nilikuwa na maisha mazuri sana sana,